Sana wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekoste la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Kizuizi cha mema yako.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ndugu zangu,
Then, my dear brethren,
namshukuru Mungu wa mwanzilishi.
I thank the God of the founder.
Hata mkiniona niko hapa, mimi si malaika, ni mwanadamu.
So when you see me standing here, I'm not an angel, I'm a human being.
Kwa hivyo
Therefore,
na neno kidogo tu, halafu niache waendelee.
I have a brief word to you, and then I let you go on.
Lakini nataka niwakumbushe yale mliyosikia tangu juzi.
But I'd like to remind you of what you heard from the other day.
Kama ni pilau, tungesema imekolea vizuri hicho kitunguu.
If it is rice and meat, we would say everything has been mixed up very well indeed.
Iko sawa kabisa.
It's quite all right.
Mmesikia Injili, na hiyo ndio mwanzo ya maisha ya mwanadamu.
You've heard the gospel, and that's the beginning of a human being's life.
Hiyo ndio mwanzo.
That's the beginning.
Mtu asiye na baba dunia hii, wacha hata wokovu, hata unataka uandikwe kazi, naomba alete kitambulisho.
One without a father on this earth, not even salvation, that you want to be employed somewhere, you are asked for the identity card.
Mimi ni Kasungu wa Kenga,
You're a Kazungu of Kenga.
yeye ni Kasungu, Kenga yuko,
Yeah, he's Kazungu, and he's there.
ndio utapata kazi.
That's when you get a job.
Lakini huna baba, utatafuta kazi hata uende mburugani na hupati kazi.
But if you don't have a father, you look for a job, go to soothsayers without getting any job.
Lakini chukueni nafasi hii, mumfanye baba ni mtu wa kwanza maishani mwako.
But take this opportunity and make the father the first person in your life.
Umfanye baba ni mtu wa kwanza,
Make your father the very first person,
na mazuri ya dunia hii yote utayapata.
and all the nice things of this earth will come to you.
Hata saa hii si kwamba yako hayako, saa hii yako.
Even at this time, it's not that they're not there. They're there just now.
Nilifanya kazi mimi kwa mbunge mmoja miaka ya nyuma.
I worked at certain MP's place some days back.
Kitu cha ajabu, maana sina ahadi ya mema,
The wonderful thing that because I didn't have the promise of good things,
na nafanya kazi kwa mkubwa na sijui pesa zinaenda wapi.
I was working in a boss's house, and I didn't know where my money was going to.
Nikasikiza watu wa Mungu, mwanzilishi, baba wa imani,
I listened to the people of God, the founder, our father of faith.
akaniambia hivi, kitu huna wewe ni baba.
This is what he told me. The thing you don't have is your father.
Sasa yote mliyoyasikia ndugu zangu, Mungu anatuwazia mazuri.
Now, whatever you had, my dear brethren, God is thinking well of us.
Hebu soma Yeremia
Read the book of Jeremiah, please.
kitu 28 au 29 hapo.
28 or 29.
Hebu tusomee.
Just read for us, please. Book of Jeremiah, chapter 29, verse 11.
Tusomee.
Read for us.
Uko wapi msomaji?
Where is the reader?
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
For I know the thoughts that I think toward you, said the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end.
Sasa tumemsingizia Mungu mabaya,
Now we're slandering God about evil things.
huyu Mungu hanitaki.
That God doesn't want me.
Kumbe ndiye mtu wa kwanza kutupenda yeye.
And yet is the very first person to love.
Huyu baba hanitaki, kumbe baba ndiye mtu wa kwanza anakupenda.
My father doesn't want me. And yet the father is the first person to love you.
Sasa nataka tubadilishe hiyo roho chafu.
Now I want to change that evil spirit.
Hata kama unaenda umezeeka, umtoto wa mtu,
Even if you're growing old, you're somebody's child all the same.
hata unaenda na fimbo, maana umezeeka, una miaka 110, lakini umtoto wa mtu.
Even if you have a stick supporting because you've grown old, maybe you're 110 years of age, but all the same you're somebody's child.
Sijui tutakubaliana hapo.
I don't know whether I agree with one another there.
Turudini ndugu zangu kwa wazazi.
Then, my dear brethren, let's go back to the parents.
Mungu anatuwazia mazuri.
God is thinking well of us.
Mungu anakuwazia, sote anatuwazia mazuri.
God is thinking very well of all of us.
Ni sisi tukate shauri, tumwambie Mungu tumekubali.
It's for us to decide. And we tell God we have agreed.
Nimekubali kuwa mwana.
I've agreed to become a child.
Nataka niwape hilo tu, kukubali kuwa mwana.
I want to tell you just that word. To agree to be a child.
Nafanya kazi kwa mkubwa.
I was working in a boss's house.
Wakati huo miaka hiyo sijaoa, hata nikaoa ikiwa niko kwake.
At that time, those years when I was still married, and I married still at his place.
Nashukuru Mungu, maisha Mungu akayabadilisha.
I thank God. Then God changed the life I had.
Neno ni hili, tafuta kuwa na baba.
This is the thing.
Hilo tu.
You better seek to have your father, just that one.
Wewe tafuta kuwa na baba.
Just seek to have a father.
Wacha maneno mengi ya watu.
Stop the prating that people have.
Mke huyu hanisikii.
This wife doesn't hear me.
Hujui wewe hukusikia baba.
Don't you know that I didn't hear your father?
Sasa utapata Delila sasa.
Now he'll get Delilah with you.
Gi, gi, gi.
He'll hit you very hard.
Eh?
Yes.
Tutafute kuwa na baba ndugu zangu.
Let's seek to have a father, my dear brethren.
Tukiwa na baba, yani ukiwa na mzazi, utapata mazuri.
Once we have a father, that means if you have a parent, you shall get very nice things.
Utapata mazuri.
You shall have the good nice things.
Mungu anatuwazia mazuri.
God is thinking well of you.
Tangu sasa na kesho na kuendelea.
From now and tomorrow and going on.
Mungu anatuwazia mazuri.
God is thinking well of us.
Sisi tunaona Mungu anatuwazia mabaya.
But we think God is thinking evil of us.
Haya, mko watu 10 mahala.
Okay, you are 10 of you at a certain place.
Mnagawiwa chakula, mwingine anakosa wa 9.
Food is shared among you. What the ninth one misses the food.
Anajulikana baadaye yuko hapa.
Then he's known much later that he's there.
Utasikia watu wanasema Mungu azidi kukusahau.
Then he said, may God continue forgetting you.
Nafikiri hilo tunalijua liko hilo.
But you know that thing is there.
Maana watu wamegawa chakula kimeisha, wewe hujapata.
Because if the food is served and finished, but you haven't got it, now you're told, don't have any problem.
Sasa unaambiwa hata usiwe na shida, Mungu aendelee kukusahau tu.
May God continue forgetting you.
Yaani usijulikane huko, maana ukijulikana huko utakufa.
That means you should not be known that you're there. Because once you're known you're there, you'll die.
Kumbe ni heri ujulikane kuliko kukosa kujulikana.
It better be known rather than not being known.
Ndio chanzo cha kukataa wazazi.
That's the thing of refusing or rejecting the parents.
Sasa baba anataka kubariki watoto,
Now the father wants to bless the children,
lakini watoto hawataki.
but the children don't want that.
Sasa leo tu neno moja, mwambie baba Mungu nimekubali.
Just today, just one word. Tell your father, God, that I've agreed
Niwe mwana, niwe mwana maishani mwangu.
to be a son in my life.
Niwe mwana, niwe na baba, niwe na mama maishani mwangu.
To be a son. To have a father. To be a mother in my life.
Hiki ndicho kitu cha kulilia mchana wa leo.
That's the thing you should cry for this afternoon.
Injili uliisikia ikaendelea vizuri sana.
You had the gospel already. It'll continue very well indeed.
Sasa tafuta tu kuwa mwana, mwambie Mungu nimekubali, nimesadiki hata mama nitume, baba nitume, nimtumikie.
Better seek to be a child. Tell God I've agreed. I've trusted even if you send me out. Just send me, Father, that I may serve him.
Mwambie Mungu nimekubali.
Tell God I've agreed.
Hili neno la kuombea kabisa leo.
This is a thing to pray for today.
Maana hata mkitoka hapa, safari yako ya kuja Malindi haitakuwa ya bure.
Because when you leave this place, your journey to Malindi won't be in vain.
Utakuwa na mema, utakuwa na mazuri.
You'll have some good things. You'll have very many nice things.
Safari yako haitakuwa ya bure.
Then your journey won't be in vain.
Je, mnaamini hilo ndugu zangu?
Do you believe that, my dear brethren?
Safari haitakuwa ya bure.
That journey won't be in vain.
Kwa sababu
Just because
umechukua kuwa mwana,
you've taken yourself to be a son now, having a father.
kuwa na baba. Mtu aliye na baba huyo ana kinga kubwa sana duniani.
One with a father, that one has a very great protection on this earth.
Hata akitaka kufanya dhambi hawezi, maana ana mama, ana baba.
Even if he wants to commit a sin, it won't be possible because he has got a father and a mother.
Mimi cha kutafuta ndugu zangu, msitafute utajiri.
The thing to seek, my dear brethren, is not riches, no.
Utajiri huko tu, si maneno ya mhubiri kuzungumza tu.
Riches is just there. It's not the words of the preacher just talking about anything.
Utajiri huko, utajiri huko.
Riches are there.
Riches are there.
Mimi nashukuru Mungu kunisaidia kufuatana na watu wa Mungu.
I thank God to help me and be in agreement with the people of God.
Shukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Lakini baraka ziko.
But blessings are there.
Mimi niko hapo mahala padogo hapo.
The very, very same small place.
Mahala padogo hapo.
A very small space.
Kukubali kuwa mwana.
Let's agree to be children.
Mwanzo 27.
Book of Genesis chapter 27.
Mwanzo 27.
Book of Genesis chapter 27.
Mstari wa kwanza.
Very first verse, 27, first verse.
Chukueni baraka zenu leo.
Take your blessings today.
Kusikiliza neno la Mungu kwako hakutakuwa kwa bure.
If you listen, the listening of the word of God won't be in vain.
Mungu atawatendea mema nyinyi nyote.
God will do very good and nice things to all of you.
Hebu soma ili twende tukachukue baraka.
Read, please. So may go and pick up the blessings.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa akamwambia, "Mwanangu." Naye akamwitikia, "Mimi hapa." Akasema, "Tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, ukaniletee." Ili amen.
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 Unasikia hayo maneno?
Do you hear those words?
Chanzo cha mtu kupata baraka.
The beginning of one's getting is some blessings.
Sasa nataka niwaambie hivi.
Now this is what I want to tell you.
Nataka niwaambie hivi.
I want to tell you this.
Nashukuru zile dakika nimesimama.
I'm so thankful for the minutes I've been standing up here.
Kama mtanikubalia nihubiri injili nikiwa nimekaa.
If you'll accept me, that I preach the gospel while seated down.
Haya, simameni halafu tukae.
Okay, you stand up and then sit down.
Nataka niwe mwana hata mimi asubuhi ya leo.
I want to be a child also this morning.
Haya, tukae sasa.
Okay, let's sit down.
Haleluya!
Hallelujah. He was told,
Akaambiwa nenda ukaniwindie mawindo.
go and take some venison for me.
Unapoenda kanisani huwa unaambiwa utapewa mawaida ya kuishi huko.
Whenever you go to church, that means you're told you'll be given some advices of how to live.
Mtu asiye na baba hata kuwa na mke,
One without a father, he won't even have a wife.
maana hana agizo la baba,
God doesn't have the commandment of his father.
hana agizo la wazazi.
He doesn't have the commandment of his parents.
Lakini kama unalo, maisha mazuri yote ni yetu.
But if you have got it, all the nice lives will be ours.
Amen.
Amen.
Maisha yote mazuri ni yetu.
The nice lives will be ours.
Hebu soma tena msomaji hapo.
Read again, please.
Hizi baraka za leo, tengeza kikapu chako uchote baraka.
Today's blessings. Just put your basket properly and see the blessings with you.
Mimi nashukuru Mungu amwanzilishi sana.
I thank God the founder indeed.
Nilikuwa rahisi sana.
It was very easy for me.
Nikiambiwa neno nafanya.
I was doing a thing that I've been told to do.
Nikitumwa kazi naenda.
If I'm sent for some work, I go.
Sasa wengine kama wananiangalia.
Sometimes some people are looking at me.
Kwani hapa kanisani hakuna watu wengine, ni wewe peke yako?
That staying in the church, there isn't there another person, but it's just you alone.
Leo ndio naweza kujua kwamba ni wale walikuwa wakijibu wazazi wao hivyo.
Today I can know now that these are the people who are answering their parents in that manner.
Mnanituma mimi peke yangu, kwani wengine mbona wamekaa hapa?
You sent me alone, and some are seated here.
Mimi nikatumwa, hata hivi ninahubiri.
I was sent out. Right now I'm preaching.
Sikuota ndoto.
I didn't have any dream.
Ninahubiri.
I'm preaching.
Nilikuwa kuna muonaji mwanzilishi.
There's a seer, the founder.
Akanambia, Manuel, kesho kuna ibada hapa Mwabila.
He told me, Manuel, tomorrow there's a worship service at Mabila
Ni hapo juu kwa njia kwenda Nairobi.
on your way to Nairobi.
Nataka uende hapo.
I want you to go there.
Sijasimama kushuhudia mtu.
I never stood to testify to anybody.
Nikakataa machoni kwake hivi.
I refused right in his eyes.
Akaniambia usikatae.
He told me, don't refuse that.
Unakataa kwa nini?
Why are you refusing?
Nikamwambia sitaki kuharibu mambo ya wenyewe.
I said, I didn't want to spoil anybody's things.
Akasema hata mimi sitaki kuharibu.
He said, no. That means you're not going to spoil anything.
Lakini nakuuliza,
But I'm asking you.
Mungu hajafanya kitu kwako?
Hasn't God done anything to you?
Nikamwambia alifanya, hata nimeombewa, hata nimepona.
I told him he did. I was prayed for and I'm now healed.
Akaniambia haya, nenda ukaseme hayo.
He told, okay, go and say those things.
Sikuachwa.
I wasn't left.
Kaenda nikarudi.
I went and come back.
Nikampa ripoti.
I gave him a report.
Akaendelea kunituma hata leo amenituma, niko hapa.
He continued sending me, and today I'm here being sent by him.
Nilipotumwa wakati huo, hivyo ni kusema naendelea kutumwa.
When I was sent at that time, that means I'm going on being sent out.
Ndio leo niko hapa, siko hapa mimi mwenyewe kwa akili zangu na mipango yangu.
Now I'm here not because of my planning and my understanding.
Ni mpango wa Mungu.
Oh no. This is God's own plan.
Sasa ukitaka kupata mema dunia hii,
Now then, if you want to get any good things on this earth,
ukitaka kupata mema dunia hii, kubali kuwa mwana.
if you want to get the good things on this earth, just agree to be a son.
Mzazi anamwambia mtoto, nenda kwenye mawindo ukaniwindie, ulete yule mnyama umutengeneze, halafu niletee.
The parent tells the child, go to the hunting and hunt for me and bring up the animal here and prepare it and then bring it to me.
Hebu soma, sote tutege sikio, maana kuna maneno ambayo ni muhimu sana.
Read, please. Let's listen very attentively because there's a very important message there.
Hebu tusomee.
Read for us, please.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
And it came to pass that when Isaac was old and his eyes were dim so that he could not see, he called Esau his eldest son and said unto him, My son. And he said unto him, Behold, here am I. And he said, Behold, now I'm old, I know not the day of my death. Now therefore take, I pray thee, thy weapons, thy quiver, and thy bow, and go out to the field and take me some venison, and make me savory meat such as I love, and bring it to me, that I may eat, that my soul may bless thee before I die.
Ulete, utengeneze,
You bring it and prepare it, yep, and then bring it to me, that I may eat while I'm feeling it.
halafu niletee nile, na huku nasikiliza. Chumvi naweka tiki hapo ni sawa,
Okay, the salt is all right there.
na mafuta nayo imeingia vizuri,
And the fat also get in very well.
hata tomato si mbaya.
Even that tobacco is not bad.
Baba huyo.
That's the father.
Halafu uende sasa, amekuita.
And then you go now. He's called you.
Nashukuru mwanangu, umefanya chakula kizuri sana.
I'm so grateful, my son. You've done that savory meat for me very well.
Baba anaagana na mtoto wake.
Thank you. The father stays or sits down with his child.
Wewe ukiambiwa baba ni mgonjwa kule nyumbani,
But if you're told back home that your father is sick, you say, let him die, I'm going to bury him.
anasema na afe nikamzike. Haya ndugu yangu, ni nani atakayekubariki?
Okay, my dear brother, who will bless you?
Nyinyi watu wa Mungu mlio hapa, tulimwasi Mungu.
You people of God who are around here, we rebelled against God
Sasa hatuna, hawatufaidiki,
and we have nobody to help us now
maana tunangojwa pale pale.
because we have just waited for right there.
Heshimu baba na mama.
Honor your father and mother.
Amri hii ni ya kwanza yenye ahadi zote.
This is the first commandment which has all the promises.
Sasa mwanadamu anahangaika, anasingizia nimerogwa,
Now the human being is wondering, slandering that has been bewitched.
mume huyu sijui ni mume gani.
I don't know whatever husband this one I have.
Ulianza kunung'unika mamako tangu kwenu,
You started murmuring against your parents from your home.
hata wakati unaolewa hukupata hata kitambaa cha kichwa,
And when you're married, you didn't get even some material for your head.
maana uliendaenda mwenyewe ukapiga kona ukaenda.
Because you went yourself cornered up and went there.
Watu wanangoja sukari wapate chai ya jioni, we huko,
When people were waiting for sugar for the evening tea, you were not there.
halafu unasema hawanipendi hawa.
And then you say you want to be blessed.
Mungu anataka turudi pale pale.
God wants us to return just there.
Mtu anaitwa baba, macho haoni, anakaribia kufa duniani hapa.
One is called a father, but he doesn't see. He's just about to die from this earth.
Sasa ni mtoto wangu huyu,
Then my child here.
ule ni mtihani ule.
That's an examination.
Baba anapokuomba kitu ni mtihani.
When the father asks for something from you, that's an exam.
Akaupita huyu, akaenda kutafuta.
Then this one passed it. He went to seek and search.
Haya, wewe ni mambo mangapi baba alikuagiza?
Okay, how many affairs that your father sent you to do?
Mmoja alipewa, yuko hapa, alipewa sijui shilingi 10 atengeze kitanda cha mamake.
One is here, was given about 10 shillings to prepare a bed for his father, his mother.
Yeye akakula hiyo pesa.
He ate up the money.
Waje akawe mtu wa matatizo.
Then he had so many complications.
Anaweka akiba yake ya pesa hazikai.
When he starts to save, it doesn't remain there.
Mpaka akaja na hili neno hili.
Until when he came with this word here.
Akijaribu kuweka mahari hazitoshi kila siku.
When he tried to save for dowry, it wasn't enough every day.
Akanifuata akaniambia vile alivyo.
He followed me and told me how exactly he was.
Nikamwambia una maneno uliyoyafanya.
I told him there are certain things that you committed.
Na akaniambia hili neno hili.
And he told me this word here.
Miaka mingi yenyewe, mara amepata 100, mara amepata 200, hata kupata 1000 basi ni taabu hiyo.
So many years ago, sometimes he gets 100 bob, sometimes he gets 200 shillings. When he gets 1,000 shillings, it's a big problem, in fact.
Alipokuja nikamshuhudia,
When he came to me, I testified to him. He agreed.
akakubali. Alipokubali, hata alikuwa anashindwa na kuoa, alioa.
When he agreed, was defeated to marry, he married.
Leo ana muji, leo ana watoto, hata ni mhubiri kwanza.
Today has a home. Today he has children. In fact, he is in fact a preacher.
Mungu amemfanikisha.
God has prospered his way.
Mnafanya kesi nyingi,
You're making so many cases.
mara na ambayo imeahirishwa mpaka wiki ijayo.
Sometimes you say it has been suspended up to next week.
Ndivyo ulivyokuwa ukimwambia baba, ngoja kwanza wiki ijayo nitakutafutia hiyo shilingi yako moja.
That's how you told your father, just wait for next week when I look for your 1 shilling.
Fate fate watu shilingi moja tu.
You keep following people because of 1 shilling.
Wewe ndio uliokosa amani ukaenda kwake,
It's you who missed the money and you went to him.
maana huna furaha mahala ulipo.
You didn't have any joy wherever you are.
Sasa la kufanya ndugu zangu,
Now what did you do, my dear brethren?
tulikuwa hatuna wazazi, ni kama mzigo usio na nani na lebo,
We didn't have our parents with us. It became a burden without any label.
haujulikani unaenda wapi.
It wasn't known as where it was heading to.
Ndio mmoja akawa na wake hataki kuweka chini, sio kapotea, maana ni mizigo isio na nani inaitwaje, lebo.
One had his, which he put on his head. It was a luggage without any label on it.
Haya, leo nafikiri kila mmoja akitoka hapa, we mwambie Mungu, hata usiwe na mengi, mwambie Mungu, ninakulilia neno baba au mama, ni niende nikaanze, lakini sina.
Okay, today, I think each one of us, when we leave this place, just tell God without many things. Just tell God, I'm crying to you about this thing, father or mother. So that I may go to start because I don't have any of them.
Ndio sasa mtu anaishi bila kuwa na heri,
That's when one stays without any blessedness in him.
na Mungu yuko tayari, hata kama una shida za namna gani, mtu dhaifu kabisa, huna chochote, lakini chukua neno hili la ahadi hili, chukua hili neno la ahadi uliweke moyoni mwako.
And God is quite ready. Whatever type of problems you may have. One who is very weak, you don't have anything at all. But you take this word of promise. You take this word of promise and put it in your heart.
Hata mkitoka hapa mkutano umeisha,
So when you leave this place at the end of the crusade,
aone leo unaingia na sukari huko kwa baba,
then he sees you get to your father with some sugar,
mama aone kunaingia mkate jioni moja hapa,
and the mother sees some bread getting in there one evening,
mama aone kuna samaki zinatoka wapi hizi.
and then mother sees the fish. Where did they come from?
Tufanyeni hivyo kwa wazazi wetu na tutafaulu yote tunayoyataka.
Let's do that to our parents, and we shall succeed in all things we need.
Watu warudi kwa wazazi wao,
People should return to their parents,
maana watakuwa wanarudia ile ahadi ya Mungu.
because they will be repeating that word, the promise of God.
Nenda ukaniwindie.
Go and hunt for me.
Wengi wameambiwa hawajarudi,
Many people are told, but they haven't come back.
na wengine wanazungumza mabaya,
And some are talking very bad things.
ati baba anasikia ni mgonjwa huko, au mama anasikia ni mgonjwa huko.
I hear my father is sick there. Or maybe my mother, I hear that she's sick there.
Yule mzee hata akaenda hakuna shida.
Okay, even if the old man dies, it's all right.
Ndio naona vifo vinafatana tu,
That's when you find death following each other.
maana ni dhuluma dhuluma inayofanyika hapo.
Because there's lots of oppression doing its work there.
Je, mtarudi kwa wazazi leo?
Now will you return to your parents today?
Chukueni, chukueni, chukueni baraka zenu, chukueni baraka zenu.
You take your blessings, take your blessings today.
Ni kuchukua tu.
Just taking.
Aliitwa kama wewe vile umeitwa, akaagizwa kama vile wewe unaagizwa.
He was called in the manner you were called and was instructed the way you're getting instructed.
Hakukwambia nenda Ulaya.
He didn't tell you to go to London. Oh no.
Akamwita mwanawe.
He called his son.
Yeye mzee ni kipofu,
The old man was blind.
mwana ndiye huyo.
There was the son there.
Sasa nikifa hivi hata sijasema kitu, sivyo?
Now once you called, you haven't said anything when you say it is wrong.
Ndio akaagiza mtoto wake, nenda mawindoni.
That's why he commanded the child, go to hunt.
Na wanyama wenyewe huko wanalindwa, kuna gemu huko,
And there's a game, well, the wildlife game, but he was told to go to the very same place.
lakini akaambiwa nenda huko huko huko. Afanye kazi ngumu, hizi baraka akizipata au ana sababu ya kuzungumuza.
That he may do some very hard work. So when he gets the blessings, he should have a cause to talk about them.
Mimi nilisaidika na neno hilo.
I was very much helped by that word.
Nilirudi kwa wazazi.
I returned to the parents.
Mama alizungumuza, nikaona anataka kulia.
My father, my mother talked.
Nikamwona anataka kulia mamangu kwa yale ambayo nilikuwa nimemjulisha.
I thought I saw her just about to cry, my own mother, for whatever I had informed him.
Sasa ndugu zangu, wazazi wametoa machozi,
Then, my brethren, Parents are shedding tears.
Wazazi wetu wametoa machozi, na sisi tumewahuzunisha.
Our parents, they have shed tears because we have caused the sorrows in them.
Halafu wewe unataka kujengwa, unataka uwe na furaha, unataka uwe na imani au amani, lakini haiwezekani.
And then you want to be edified. You want to have some joy. You want to have some faith or maybe peace. But it's not possible.
Rudini ndugu zangu, rudini.
Return, my dear brethren. Just return.
Mungu anaita hata asubuhi ya leo, turudi mahala ambapo tuliachia njia.
God is calling even this morning that we may return to a place where we left the way.
Ulikuwa hutaki kuagizwa, ulikuwa hutaki kuambiwa, sasa unaambiwa tena unaagizwa.
You didn't want to be instructed. You didn't want to be told anything. Now you are told and commanded as well.
Akamwita, unataka baba aite nani jameni?
Whom do you want your father to call, my dear brother?
Mmoja alimwambia mamake,
One told his mother,
sijui huyu mzee huyu hajui kitu, hawezi kitu.
oh, this old man doesn't know anything, he cannot do anything.
Si ni shida zako mwenyewe.
But those are your problems.
Mmoja akamwambia mumewe,
One told her husband,
sasa wewe ndugu unashindwa shindwa hivi, kama hivi unajua kwamba wewe huna mpango mzuri,
now my brother, you are defeated in this manner. If you knew you didn't have some good plan,
hungetafuta kunioa.
you never go around looking to marry me.
Haya, umeoa, ninapata nini? Mashaka haya nilionayo haya.
Now you're married, but there's so many problems here with me.
Ati mume alikosea kumuoa.
That means that the husband made a mistake to marry her.
Maneno mafyosi haya kuhuzunisha nitoka nyumbani kwao huko.
Such ridiculous words came from her home.
Ni mama yupi atakubariki?
Which God now, which mother will bless you?
Na ni baba yupi atakubariki?
And which father is this to bless you?
Watu na warudi kwa wazazi wao wakazungumuze kwamba mama unisamehe, kwamba baba unisamehe, nimekubali kuwa mwana, nilikuwa nimeacha njia, Mungu niwezeshe.
People should return to their parents. And go and talk there. That forgive me, mother, or my father, forgive me. I've agreed to be a son. I left the way. Enable me, God.
Mungu akiona hilo, utatoka hapa na baraka tele.
When God sees that thing, you leave this place with the abundant blessings.
Leo tunaona mtu anatembea,
Today you see a brother walking along with so many files in his hand.
mafaili ndio hai, sijui ya mwaka gani mwaka gani mwaka gani mwaka gani.
I don't know which year and which other year.
Sasa wanahuzunishwa, maana walihuzunisha.
Now they are made so sorrowful because they made sorrowful their own parents.
Ikiwa leo kila mtu atarudi nyuma, aangalie njia zake, aangalie mwenendo wake.
If one will backslide today, if one will go back and see his ways and look up his manner of life, my dear brethren, your joy is not far from you.
Ndugu zangu, furaha yako haiko mbali, furaha yako haiko mbali, iko karibu na wewe kabisa.
Your joy is not far from you. It's very close to you indeed.
Ni wewe ukate shauri kama ulivyosikia tangu juzi, uchague, uchague na ugharamike.
It's just for you to decide, as you've heard from the other day. You choose. You just choose and bear the cost.
Maana mtu ambaye atagharamika akipata kitu atakitunza, lakini hugharamiki, huwezi ukapewa.
Because when one can bear the cost, when he gets something, he'll take care of it. But if you don't bear the cost, you cannot be given.
Gharamika sasa, umwambie Mungu niwezeshe, umwambie Mungu niliacha njia, sina baba sina mama.
Bear the cost now. And tell God, enable me. And tell God, I left the way. I don't have a father, I don't have the mother either.
Hata wengine akiambiwa babako huyo, mmoja aliambia watoto wake, haya, nilisikia sijui babu yangu amekufa,
When one is told your father now, one told his children, okay, I heard that your grandfather is dead,
haya namuona leo anakuja.
but I'm seeing him coming back today.
Sasa mzee wa boma amefika pale, watoto wanatoka nje waangalie babu yao, hakuna.
Now the old man of that homestead has reached. The children went out to see their grandfather. He was not there.
Kumbe babu yao ni huyu baba yao.
And then the grandfather is this father of theirs.
Mnataka watoto wao wazima vipi jameni?
How do you want them to be all right, my dear brethren?
Katakula marungi hata nasari hajaingia.
They'll eat that garden before going to the nursery schools.
Na kwa sababu hiyo utamwona ametiwa msemo mjeuri mjeuri.
And because of that, you'll see him having very rude remarks.
Mtu atakupiga kofi anahara.
If you want to slap her, okay.
Tena ana mafyosi kama haya.
And she has all those ridiculous things.
Unahuzunishwa, maana tulihuzunisha ndugu zangu.
You are made sorrowful because we made our parents very sorrowful, my dear brethren.
Je, leo mtakubali kukata shauri upya?
Will you agree to resolve afresh today?
Mkikata shauri upya, nanyi mtapewa upya.
Once you decide afresh, you'll be given afresh as well.
Mtapewa yale mazuri mnayoyataka.
You'll be given the nice things you want.
Maana Mungu aliahidi na hageuki.
Because God promised and doesn't change.
Alisema atabariki na atabariki hata leo.
He said he'll bless and he's still blessing even today.
Hata usichague nataka niolewe na mtu fulani, naona atanipa maisha mazuri.
Don't then choose. And we are married to a certain brother because it gives me some very nice lives.
Maisha mazuri natoka kwa mama na baba.
The nice life comes from a father and mother.
Watu na warudi huko.
People should go back There.
Kama hayuko duniani, usije ukajiamulia wewe kwamba sasa nitafanyaje na baba hayuko na mama hayuko.
If she's no longer on this earth, don't decide anything for yourself. I say, what shall I do? My father's not there, my mother's not there.
Omba msamaha mbele za Mungu popote ulipo,
Ask for forgiveness before God wherever you are.
maombi yako yatasikiwa na amani yako itakuja, maana Mungu ni mwaminifu, analiangalia neno lake.
Your prayers will be heard and your peace will come back to you. Because God is very faithful. He's looking at His word.
Lakini Mungu anasema nayajua matatizo yenu yote,
But God says, I know all your complications, but go by this word now.
lakini shikeni hili neno hili, mimi nawashughulikia. Ni Mungu huyo anasema mimi nawashughulikia.
I'm just attending to you. That's God saying it. He says, I'm attending to you
Jua hilo kwanza.
about that thought that God is attending to us.
Kumbe Mungu anatushughulikia. Aliita mtoto wake, na wewe uliitwa wewe.
He called his child, and you are called as well.
Wewe usitarajie tu miujiza vidogo vidogo hivi.
Then don't expect to have some small miracles here and there.
Nilimwambia moja, nafikiri kitu 96 nikiwa Nairobi,
I told one about 1996 while I was in Nairobi, there was a brother there
kuna ndugu hapo alimaliza masomo, hana kazi.
who completed his education. He didn't have a job.
Nikafundisha tuna imani ya madogo, hatuna imani kubwa.
I taught. We have faith for small matters, not the big one matters.
Hayo mamilioni ni yetu hayo.
The millions are ours.
Wewe unasema nikipata 100,000, 100,000 ni shilingi moja hiyo.
But you say if I had get 100,000 shillings, 100,000 shillings, that's one shilling.
Nikamwambia sivyo, Mungu atainua tu.
I told them that's wrong. God will raise surely.
Akasikiza mafundisho na akayachukua.
He listened to that teachings and he took them.
Mungu akaanza kubadilisha, Mungu akaanza kubadilisha.
God started changing things. God started changing him.
Leo yuko pale pale kwa mamilioni,
Today he's there where millions are.
na ni mwanadamu,
Yeah, he's got them.
yuko hapo hapo hapo.
He's right there, just there.
Hata nikasema pengine amesahau, nitamkumbusha siku moja.
I just said, maybe he has forgotten. I remind him one day.
Nilikuwa nazungumza tu na wengine hapo,
We're talking to some other people right here.
hata leo, hata leo, hata saa hii, hata saa hii, siku ya leo ni siku ya tatu
And even today, even at this time, even at this time. Today is the third day while we're here.
tukiwa hapa, halafu tutoke hapa bure.
And then live here in vain.
Hamutatoka bure, kwa sababu ni ahadi ya Mungu. Mungu anasema itakubariki.
We don't live here without anything because of the promise of God is when He said He'll bless you.
Amen.
Amen.
Aliitwa akapewa kazi ya kufanya ili asije akasumbuka, akawa hizo ni baraka.
He was called. He was given something to do. So that he should not suffer. And those were blessings for him.
Mungu anataka afanye hivyo kwetu sisi sote tulio hapa na nyinyi mnaosikia.
God wants to do the same thing to all of us who are here and who are hearing this word.
Je, mko tayari kufanya hivyo?
Are you ready to do that?
Mungu yuko tayari kwa kila mmoja kumupa mema mchana wa leo.
God is quite ready to each one of us to give him good things this afternoon.
Amen.
Amen.
Mungu yuko tayari kutupa mema sisi sote.
God is quite ready to give us good things, all of us.
Kubali kuwa mwana, baraka ziko mlangoni hapo.
Just agree to be a son. The blessings that are at your doorstep.
Akaita mtoto wake ambariki, maana baba anaenda kuaga dunia.
He called his child to bless him, because the father was just about to die.
Ndugu zangu, hili neno si la kawaida, hili neno si la kawaida.
My dear brethren, this is not an ordinary matter. This word is not ordinary.
Mungu anatuwazia mazuri.
God is thinking of us very well things, very good things.
Hata siku hii ya leo hapa, kila mmoja kama atamrudia Mungu moyoni mwake, utapata heshima ile ambayo hujaipata, utapata heshima ile ambayo hujaipata.
Even this day, today, if each one of us returns to God in his heart, you get such honor that you have never got. You get such honor that you never got.
Maana Mungu ni mwaminifu, analitazama neno lake.
Because God is very faithful. He's looking at his word.
Hapo hapo ulipo, mwambie Mungu, nimekubali kurudi kwa ya baba, nakubali kuwa mwana, nimesadiki kutoka leo.
Just where you are, tell God, I've agreed to return to my father's affairs. I agree to be a son. I've trusted from today that from the beginning of the crusade, the Spirit has talked about parents.
Tangu mwanzo wa mkutano, Roho amezungumza kuhusu wazazi. Amen.
Amen.
Kusikiza, kusikiza na kusikiliza.
Listening, listening, and to listen.
Haya, sasa tumefika mahala Mungu anataka awape mema, si mabaya.
Okay, we reached a point. Now God wants to give you good things, not evil things.
Amen.
Amen.
Wanakwaya wanajiweka tayari tu hapo,
The choir members should prepare themselves,
lakini nyinyi naye mjiweke tayari.
but you prepare yourselves as well.
Tutamwambia Mungu, nilikataa kuagizwa,
We shall tell God, I refuse to be instructed.
sasa kutakujeje baraka? Na mimi nilikataa.
Now, how will blessings come to me and yet I refused?
Mume ukimwambia yeye naye anamshindani huyo mke.
If you tell the husband, then he becomes very competitive and very argumentative.
Leo ndugu zangu, Leo ndugu zangu, umesikia huyu pasta anashuhudia
Today, my dear brethren, today, my dear brethren, you have heard the pastor testifying here.
mifuko hii ya lailoni ndio yake ya safari kwenda huku na kule.
These nylon bags, they were his for the journey to go here and there.
Leo hata unaweza kufikiri ni huyu kweli, yeye mwenyewe atasema ni mimi.
Today, may think, is he the same man? He will say, it's me.
Mbona uko hivi?
Then why are you like this?
Nilikutana na Yesu amwanzilishi,
I met with the Jesus of the founder mother.
ndio na maana yuko hapa.
That's why I find him here.
Je, mtachukua mzigo leo
Will you take that burden today of telling God, forgive me?
ya kumwambia Mungu unisamehe, nilimtesa mama, nilimtesa baba, Mungu nisamehe.
I persecuted my mother. I persecuted my father. Forgive me, God.
Unapewa pesa uende ukatoe fee shule, wewe unakula hiyo pesa halafu unarudi unasema zimeanguka.
You're given money to go and pay school fees in school, but you spend out that money. They go back and say it is fallen down and lost.
Utapataje amani na unadanganya?
How will you get peace and yet you're deceiving?
Au unamnunulia shati rafiki yako?
And maybe you bought something for your friend.
Ndugu zangu, si neno hili la kawaida.
My dear brethren, it's not an ordinary matter.
Mungu anataka tubadilike.
God wants that we may change.
Tukitoka hapa tumekuwa viumbe vipya, ya kale yatakuwa yameisha.
So when we leave this place, we shall have become very new creations. The old things will be finished.
Je, watu wa Mungu mko tayari?
Are you ready, people of God?
Tutaenda kumwomba Mungu, mwambie Mungu nisamehe, nilihuzunisha, nilihuzunisha.
We're going to pray to God and tell God, forgive me. I caused sorrows. I caused sorrows.
Isaya
Book of Isaiah,
5
Isaiah chapter 5,
mstari wa 20.
verse 20.
Mimi itakuwa si kwamba nasema maana nimesoma.
It's not I'm saying that because I've read it. No.
Kinakuja na kikija nataka nikisome hicho kifungu.
It comes, and when it comes, I want to read that verse.
Roho ya kuhuzunisha.
The spirit of causing sorrows.
Yule mwenye kukijua kiko haya akisome.
Whoever knows where it is, let him read it.
Tulitia uchungu badala ya utamu.
We had so much bitterness instead of sweetness.
Soma fundi. Isaya 5
Isaiah chapter 5, verse 20.
20. Sijui ni hapo utasoma.
Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu.
Amen.
Amen. Woe unto them that call evil good and good evil, that put darkness for light and light for darkness, that put bitter for sweet and sweet for bitter.
Haya.
Okay.
Wewe ulitia uchungu.
You put some bitterness.
Leo unaona kuna machungu mangapi hapo kwako ulipo?
How many bitter things and affairs do you have at your place?
Kuna mtoto hata wewe mwenyewe unasema hiki ni kisirani chenye shetani mwenyewe huyu.
Your child that you call a devil, in fact, at home.
Ulitia uchungu, ulitia uchungu.
You put so much bitterness.
Sasa watu ni walipe madeni ya uchungu.
Now people must pay the debt of this bitterness.
Umwambie Mungu, nataka nimfurahishe mama au baba.
You just tell God, I want to please my mother or my father.
Je, mko tayari kufanya hivyo ndugu zangu?
Then are you ready to do that, my dear brethren?
Tulihuzunisha, nasi tunahuzunishwa.
Because sorrows, and we are being sorrowed as well.
Ulitia uchungu, nawe unatia uchungu.
You put bitterness, and so much bitterness is put into you.
Hapo tulipo hapo tunarudi sasa kutia utamu.
Now wherever we are right now, we return now to start putting in some sweetness.
Mungu anakwambia toa.
Now God tells you to give out.
Wewe unasema nitatoa wapi?
And you say, where shall I get it from?
Mimi sina kitu.
I don't have anything.
Watu wa Mungu, kateni shauri.
People of God should be resolved.
Mungu hajashindwa kuinua maisha yetu.
God has not been defeated to raise up our lives.
Mungu hajashindwa, ni sababu sisi tulitia uchungu.
He has not been defeated at all. But because we put the bitterness instead.
Umwambie Mungu nilitia uchungu.
You tell God, I put in bitterness.
Mwambie Mungu nilitia uchungu.
Tell God, I put lots of bitterness.
Mungu nisaidie nitie utamu.
Help me, God, put in some sweetness.
Mungu nijalie.
Enable me, God.
Je, utachukua mzigo huo?
Will you take that burden?
Sote twatamani kuyafikia makao kuu zaidi.
Makao, makao,
Makao mazuri mbinguni, sote twatamani kuyafikia makao ya ajabu.
zaidi.
Oh, makao, makao, makao,
Makao,
Sote twatamani kuyafikia makao ya ajabu zaidi.
oh, makao, makao, oh, makao,
Makao, makao mazuri mbinguni, sote twatamani kuyafikia makao ya ajabu zaidi.
oh, makao, makao, makao,
Makao, makao mazuri Twatamani kuyafikia makao ya ajabu zaidi.
O makao,
Makao, makao, makao mazuri mbinguni, twatamani kuyafikia makao ya ajabu zaidi.
e makao sote, o makao,
Makao, makao.
Tufunge macho. Let's close our eyes.
Hivi wengine huo wimbo
Now some people, when they hear this song,
anaufananisha na mazishini.
he goes with like the funerals.
Kwani nani hapa anatamani kufa hapa mbinguni?
Who is here who covets to die?
Eh?
Yeah?
Kwa hakuna mtu hapa hata aendaye mashaurini akasema nisaidieni, maana mimi natamani kwenda mbinguni.
There's nobody here. If one goes to for counseling, to say, help me because I want to go to heaven.
Huo ni wimbo wa Mungu.
That's a song of God.
Wanadamu wote walio duniani wanatamani kuyaona hayo makao mazuri,
All human beings on this earth are coveting to see the good dwelling places.
na sote tunatamani kuyafikia.
And we need to reach there, all of us.
Haya, hicho ni kifo hapa.
Now, how is that a death?
Hebu rudia.
Now, repeat it.
Mazuri mbinguni, sote twatamani kuyafikia makao ya ajabu zaidi.
Hallelujah.
O makao, makao, o makao
Makao mazuri mbinguni, sote twatamani kuyafikia makao ya ajabu zaidi.
sote, o makao, makao, o makao
Makao mazuri mbinguni, sote twatamani kuyafikia makao ya ajabu zaidi.
sote, o makao,
Makao, makao, makao mazuri mbinguni, sote twatamani kuyafikia makao ya ajabu zaidi.
o makao, o waliomwamini o Yesu juu
Mwamini Yesu tu, ndio watakaoyarithi, watakaa pamoja na Bwana, watafurahia zaidi.
wataka, o waliomwamini Yesu juu.
Mwamini Yesu tu, ndio watakaoyarithi, watakaa pamoja na Bwana, watafurahia zaidi.
Hebu tufunge Let's close our eyes the way we are.
Macho hivyo hivyo, tufunge macho hivyo hivyo.
Let's just close our eyes, just in the way we are.
Unaona roho ya ambayo ni ya mabaya, roho ya mabaya hayatamani makao mazuri.
You see the spirit of evil things. The spirit of evil things doesn't think of good things.
Mimi ninaamini saa hii sote tumetamani kuyafikia.
I believe at this time that all of us were coveted to reach to them.
Kwa hilo aminini kwamba Mungu anaenda kuwapa mazuri.
Therefore, let's believe that God is going to give you nice things.
Aminini kwamba Mungu anaenda kuwapa mazuri.
Believe that God will give you very nice things.
Aminini Mungu anaenda kuwapa mazuri.
Believe that God is just about to give you very nice things.
Baba wa mbinguni, nakushukuru kutuleta asubuhi ya leo mbele zako, maana una haja na mili yetu na roho zetu. Mungu wa mwanzilishi, tumekuona kwa njia nyingi unazotutendea. Baba, ninakushukuru saa hii kila mmoja anakuja mbele yako kutubu yale tuliyoyafanya. Mungu, wewe ukatusamehe. Tumekubali kuja kaa na wewe kwa yale mazuri yaliyoko duniani. Baba, ninakushukuru. Naamini ndugu zangu, aminini ndugu zangu, wakati tunaenda kuomba, omba kwa moyo, mwambie Mungu niokoe, umwambie Mungu niokoe, umwambie Mungu niokoe, umwambie Mungu tuokoe, umwambie Mungu niokoe.
Just believe, my dear brethren. At the time we're going to pray, pray wholeheartedly. Tell God, save me. Just tell God, save me. Tell God, save me. Just tell God, save us. Tell God, save me.
Hebu tuombeni ndugu zangu, tuombe.
Let's pray, my dear brethren. Let's pray for God to save us.
Mungu atuokoe, Mungu atuokoe.
For God to save us.
Mwambie Mungu niokoe, mwambie Mungu niokoe, mwambie Mungu niokoe.
Tell God, save me. Just tell God to save me. Tell God, save me.
Oh Baba asante, oh Baba asante, oh Baba asante, oh Baba asante.
Hallelujah.
Baba wa mbinguni, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu, ninakuinua, ninakutukuza, ninakusifu. Baba wa mbinguni, tulitia uchungu, tulitia uchungu, tulitia uchungu, tulitia uchungu. Bwana tuokoe. Oh, haleluya.
Mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma uliye juu, Mwokozi wa huruma uliye juu. Oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Mfalme wa ajabu, Mfalme wa ajabu, Mfalme wa ajabu, Mfalme wa ajabu, tulitia uchungu badala ya utamu. Mungu wa mbinguni, mfalme wa ajabu. Baba ninakushukuru, Baba ninakutukuza, Baba ninakuinua. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe. Asante mfalme wa ajabu, ninakutukuza Bwana Yesu. Oh, asante mfalme, asante mfalme wa ajabu, asante mfalme wa ajabu, asante mfalme wa ajabu. Jina lako mfalme wa ajabu, jina lako mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma. Oh, asante Mwokozi wa huruma uliye juu mbinguni. Oh, asante mfalme wa ajabu. Huko ndio kuwekwa huru,
That's how it is to be set free.
huko ndio kuwekwa huru, huko ndio kufunguliwa, huko ndio kuwekwa huru.
That's what it is to be set free. That's how it is to be redeemed. That's how it is to be released.
Aminini ndugu zangu kwamba Mungu ametenda, kwamba Mungu ametimiza.
Just believe, my dear brethren. The Spirit of God has done something. The Spirit of God has fulfilled it.
Tulitia uchungu badala ya utamu, badala ya utamu.
We put lots of bitterness instead of sweetness. Instead of sweetness, we put bitterness instead of sweetness.
Tulitia uchungu badala ya utamu, ndio nasi tunatia uchungu.
That's why so much bitterness is put into us.
Kata shauri mahala ulipo, kata shauri mahala ulipo, mwambie Mungu usiniache, niko hapa, nilitia uchungu.
Resolve wherever you are. Just resolve wherever you are. Tell God, don't leave me, I'm here. I put lots of bitterness.
Mwambie Mungu tulitia uchungu.
Tell God we put lots of bitterness.
Umwambie Bwana niokoe, umwambie Bwana niokoe, nilitia uchungu badala ya utamu.
Tell him, Lord, save me. Tell the Lord to save you. I put so much bitterness instead of sweetness.
Hamuna amani maana mlitia uchungu.
You have no peace because you put lots of bitterness.
Mwanadamu hana furaha duniani maana alitia uchungu, alitia giza.
The human being has no joy on earth because he put in the bitterness, he put in darkness.
Ukifanya mitihani hupiti,
If you do examinations, you don't pass.
ukifanya mitihani hupiti, ukifanya mtihani hupiti, maana ulitia giza.
When you do your examinations, you don't pass. When you sit on an exam, you don't pass it because you put in darkness.
Ukitafuta biashara hupati.
If you look at a business, you don't get it.
Si kwamba Mungu anafurahia, mlihuzunisha,
It's not that God is pleased. You caused sorrows. You caused sorrows.
ulihuzunisha. Kata shauri mahala ulipo,
Decide wherever you are.
kata shauri mahala ulipo, umwambie nilitia uchungu badala ya utamu, nikatia giza badala ya nuru.
Just resolve wherever you are. And tell God, I put in bitterness instead of sweetness. I put darkness instead of light.
Ndio ukasikia jana, ndio jana ukasikia watu wanapenda giza kuliko nuru,
That's why you had yesterday. That's why you had yesterday. People like darkness more than light.
maana hizo njia zilitiwa giza.
Because the ways had so much darkness put into them.
Ukichungulia huoni mtu.
If you peep out, you don't see anybody.
Ukifika mahali kubarikiwa, wewe unachungulia wachawi, unasema nimemwona mmoja.
When you get to a place of being blessed, you look at wizard, you say, I've seen one of them.
Utakuwa mtu wa kuona mabaya kwenda kwenda.
You'll be a person to see evil things all the time.
Ndugu zangu, kateni shauri.
My dear brethren, better resolve.
Ndugu zangu, kateni shauri, tupate kuokolewa, tupate kuokolewa.
My brethren, you better resolve that we may be saved. So as to be saved.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Mungu yuko tayari ndugu zangu.
God is quite ready, my dear brethren.
Mungu yuko tayari ndugu zangu.
God is quite ready, my dear brethren.
Ni maneno tuliyoyafanya sisi wenyewe.
There's so many things we did ourselves.
Moyoni mwako huna baba, huna mama.
Then you don't have a father or mother in your heart.
Kata shauri uwe na baba na mama,
You better resolve to have a father and mother inside your heart.
na Mungu atafanya, ataleta yale mema.
And God will bring in the good things to you.
Mungu ataleta yale mema.
God will bring in the good things to you.
Watu wa Mungu, kateni shauri, kata shauri mahala ulipo, wahubiri wako.
Therefore, my dear brethren, you decide, resolve wherever you are. The preachers are here.
Ukiwa na maneno yako unaonana na wahubiri,
If you have anything of your viewers, you can see the preachers here.
wakupinga wako humo ndani ndani.
And the opponents are there somewhere inside.
Wewe tafuta Mungu.
Just go looking for God.
Ndugu zangu, tulitia uchungu.
My dear brethren, we put in bitterness.
Mungu atusamehe tu, Mungu atusamehe.
May God forgive us. May God forgive us.
Nashukuru Mungu sana, ninaamini Mungu amesikia maombi yetu.
I thank God very much. And I believe God has heard our prayers.
Jioni tuko hapa, basi kuna lile neno la mwisho, kuna lile la mwisho.
We shall be here in the evening. And then there's the last word. There's the last word.
Je, mnalitaka?
Do you want it?
Kwa hivyo jioni tuko hapa, tukimaliza injili tuko kwa sinema.
Therefore, we shall be here in the evening. After the gospel, we shall have a film show. And we believe God will do so many other things.
Tunaamini Mungu ana mengi atayafanya. Hii ni Jumapili leo, najua nakumbuka kwamba kuna kutoa sadaka.
This is a Sunday today. And then you remember there's some offering.
Tusije tukatia uchungu tukaondoka na vipindi vyetu.
We should not put out any bitterness because of the
Mtoleeni Mungu sadaka na zaka na kazi ya Mungu.
offer your alms to God and your tithe and the work for the work of God.
Ninaamini tutakuwa tunatia utamu, nawe utatia utamu katika biashara,
And I believe we shall be putting in sweetness. And we have so much sweetness put into your business.
hukutia uchungu.
We didn't put any bitterness.
Tulitia uchungu, turudi kwa wazazi, turudi kwa wazazi.
We put bitterness before. Let's return to the parents. Let's return to the parents.
Rudini, rudini, rudini kwa wazazi.
Please return to the parents.
Tulitia uchungu, Mungu atuokoe.
We put so much bitterness. May God save us.
Kwa hivyo hapo tulipofika tunaachia pale, maana tutarudi.
Therefore, the far we've reached, we leave at that place because we shall return here.
Tukirudi tusikize yale mengine ambayo Mungu ametuwekea, na tunaamini kwamba Mungu ana mengi atayafanya.
When we return, we shall listen to some other affairs which God has kept ready for us. And we believe that God will do so many other things.
Hata kungeli mapema mutacheza wimbo kidogo hapo.
Maybe you'll have to dance a little bit here.
Mimi ni mwanakwaya asiyejulikana,
I'm an unknown choir member,
lakini napenda kwaya.
but I love the choir.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Nasema inuliwe Mungu aishiye, ainuliwe ametenda mema. Oh, ainuliwe Mungu wa mwanzilishi, ainuliwe ametenda mema. Imba Oh, ametenda mema kwetu, ametenda mema. Yeye ametubariki, yeye ametenda mema. Imba, ametenda mema kwetu, ametenda mema kwa mama ametenda mema, kwangu ametenda mema, yeye ametenda mema, muimbe ametenda mema, muimbe ametenda mema.
Na baraka. Tulikuwa wenye kuudhi, lakini sasa tumefunguliwa. Vigelegele kwa Yesu. Oh, ametenda mema. Tuimbe, ametenda mema. Kwangu ametenda mema. Kwako ametenda mema. Kwa mama ametenda mema. Yeye ametenda mema. Yeye ametenda mema. Imba, ametenda mema. Kweli ametenda mema. Yeye ametenda mema. Yeye ametenda mema. Yeye ametenda mema. Yeye ametenda mema. Bariki, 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 bariki. Vigelegele.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.